Mkataba, lakini wapo ambao tunashirikiana nao kwenye masuala ya namna hiyo.
Unajua ukishatengeneza ushirikiano kwa ukaribu na ujirani
Kuna undugu fulani hivi, na hiyo inasaidia. Jambo kama jirani yako hajaliona, wewe umeliona, utamsaidia. Kama wewe kuna jambo umeliona jirani hajaliona, mtasaidiana. Kwa hiyo ushirikiano unabeba dhima kubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba pande zote mbili zinakuwa salama, lakini zinafaidika na mambo ambayo yako nayo. Jana tulizungumza kwa habari ya chanjo baada ya kupatia taarifa mtazamaji kutokea kule Kigoma ambako watendaji wamehimizwa kutoa elimu zaidi kwa raia kuhusiana na masuala ya chanjo kwa watoto, hasa ilipobainika kwamba kuna baadhi ya watu wanasambaza ujumbe potoshi kwamba chanjo hizi zina madhara. Kwa hiyo watu wengi wanaamua kukwepesha watoto wasipewe chanjo, jambo ambalo linaweza kuleta hatari kubwa sana ya magonjwa kwa siku za baadaye. Na tukakuahidi mtazamaji wa Rabi TV kupitia Morning Victory kwamba tutakupatia nafasi ya kumsikiliza, ukimtazama pia daktari ambaye yeye ataeleza kwa undani chanjo hasa ni nini, lakini pia nini umuhimu wake kwa mtoto, lakini pia hata kwa mtu mzima kuhakikisha kwamba unakuwa salama. Hii ni kutokea katika kipindi cha The Fact Agenda ambacho huwa kinarushwa hapa hapa Rabi TV siku ya Ijumaa kuanzia majira ya saa 3 kamili usiku. Daktari anazungumza.
Sawa, asante sana. Tunavyozungumzia chanjo na umuhimu wake, tunamaanisha kwamba chanjo ni vile viini ambavyo vinapewa, mtoto mdogo anapewa ili kumkinga dhidi ya magonjwa mbalimbali. Na hizi chanjo zinatolewa kwa muda tofauti tofauti kulingana na umri wa mtoto. Kuna chanjo ambazo zinatolewa kwa watoto wadogo, kuna chanjo ambazo zinatolewa kwa watu wazima. Lakini kwa siku ya leo nadhani tutafocus pakubwa sana juu ya chanjo zinazotolewa kwa watoto wadogo hususan chini ya mwaka 1.5.
Sawa, umesema ni viini.
Ndio. Tunamaanisha kwamba ni viinilishe vilivyo na vikemikali ndanimo ambavyo vinazuia magonjwa mbalimbali kwa watoto. Na hivi viinilishe tunamaanisha ni viini ambavyo vinazuia magonjwa mbalimbali kwa watoto, ambavyo kuna vingine vinapandikizwa viini vilivyokufa, kuna vingine vinapandikizwa viini vilivyo hai, na kuna vingine vinapandikizwa viini vya vinasaba. Kumbe tunavyosema chanjo kiujumla ina mgawanyiko wake. Ndio.
Sawa, mtoto anapozaliwa ni chanjo zipi hasa ambazo huwa ni lazima aanze nazo?
Sawa, asante. Mtoto anapozaliwa, mara baada ya kuzaliwa, kwa kuzingatia vigezo vya kitaalamu, mtoto lazima apate chanjo ya BCG. Umeona, kitaalamu tunasema ni chanjo inayomkinga dhidi ya kifua kikuu, na chanjo ya polio. Hii chanjo ya BCG ambayo ni chanjo inayomkinga dhidi ya kifua kikuu inatolewa mara baada ya kuzaliwa kwa kuzingatia kanuni na vigezo kama mtoto ana hivyo vigezo. Mfano, endapo kama mtoto amezaliwa chini ya kilo 1.5, kuna utaratibu wake ili aweze kupata hiyo chanjo. Tofauti na hapo atapata chanjo ya kifua kikuu kama inavyotakiwa.
Umesema kwamba kuna vigezo vya kupewa chanjo, umezungumza habari ya uzito hapo. Kwa hiyo kuna mtoto kulingana na uzito wake kuna taratibu tofauti linapokuja swala la chanjo.
Bila shaka tunavyozungumzia inatolewa kwa kilo, tunamaanisha kwamba chanjo ya kifua kikuu kwa yenyewe inatoa viini hai vya kumkinga dhidi ya TB. Kwa sentensi nyingine tungesema ile chanjo ya TB ina vimelea vya TB ambavyo ni hai. Kumbe akipewa mtoto ambaye ana kilo kidogo, ana kilo ndogo au amezaliwa kwa umri chini ya unaotakiwa, kumbe vile viini ambavyo vinasababisha vitumike, inabidi vifanye kama ni kinga, vitaweza kumpelekea madhara. Lakini kama amezaliwa kwa kilo zinazotakiwa, mfano amezaliwa na kilo zaidi ya kilo 2.5, huyu akipandikizwa vile viini ambavyo vinaenda ku act kwenye mwili wake ili utengeneze kinga dhidi ya kumkinga TB, itafanya kazi. Lakini kama kilo zake zipo kidogo na amezaliwa pungufu ya miezi 9 inayotakiwa, kwa sababu vile ni viini vya TB hai, havitamkinga, vitamsababishia madhara.
Kwa hiyo uzito unahusika.
Ndio, uzito unahusika.
Kwa hiyo kwa mtoto ambaye sasa yeye uzito wake unaonekana ni hatari akipewa hivyo viini kwa maana ya chanjo, huwa anafanywaje? Anaachwa apewi chanjo au inakuwaje?
Sawa.
Uzuri huduma ya afya tunasema kwamba ni integrated, kwa maana ya kwamba lazima daktari mkuu specialist wa watoto ahusike. Kumbe endapo ana kilo pungufu ya kilo 1.5, lazima daktari wa watoto amuone.
Sawa, huyo ni Dr. Constantino Sanga kutokea Kitonga Medical Hospital akituelezea kuhusiana na chanjo. Ameichambua vizuri maana halisi ya chanjo, kazi gani inafanya. Kwa hiyo ona umuhimu wa kuhakikisha kwamba mtoto wako anapata chanjo. Usisubiri mpaka mambo yakae vibaya ukaanza kuona imekuwaje. Dokta alikuwa anafundisha akielezea vizuri kabisa kwamba aliyepata chanjo na ambaye hakupata chanjo, aina mashambulizi yanapotokea magonjwa, namna mwili unavyopambana huwa kunakuwa na utofauti. Aliyepata chanjo hawi na 100% kwamba hawezi kupata ugonjwa fulani, lakini mashambulizi yanakuwa ni madogo na ni rahisi kuyazima, tofauti na yule ambaye hakupata chanjo. Ni saa 1:31. Na tutakwenda mapumziko kidogo, alafu tukirejea tutakuja kutazama nini hasa ambacho kimeandikwa kwenye magazeti siku ya leo.